Akizungumza na wananchi kijijini hapo, Mkurugenzi wa Upelelezi Makosa ya Jinai Robert Boaz amesema watu hao walikusanywa na kisha kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa raia wa nchi jirani ya Msumbiji.
Kwenye mto Ruvuma, Watanzania sita walipigwa risasi na watu ambao wanadhaniwa kwamba wanatoka nchi ya Msumbiji. Wananchi hawa walikuwa kwenye visiwa vya mto Ruvuma wakifanya shughuli za kilimo, na majira ya usiku walivamiwa na kikundi cha watu ambapo waliweza kuwakusanya pamoja na kuwapiga risasi. Watu sita walifariki dunia na wengine saba wameweza kujeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Tandahimba. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola tunachukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika na tukio hili wanatafutwa na wanaweza kupatikana na sheria iweze kuchukua.
Kutokana na mauaji hayo, mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai Robert Boaz akawataka wananchi kutoa ushirikiano ili kuwakamata wahalifu waliojihusisha na mauaji hayo.
Aidha, tunawataka wananchi watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi zinazoweza kupelekea watu hawa kuweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, tunasisitiza kwamba ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari pale wanapokwenda kwenye nchi zingine kufanya shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu ulinzi unaanza na wao.
Kwa upande wake, Kamishna Operesheni na Mafunzo Liberatus Sabas akasema jeshi la polisi halitavumilia kuona damu za Watanzania zikiendelea kumwagika na kwamba sheria itachukua mkondo wake.
Mambo ya hovyo hovyo hatutayakubali. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana taarifa. Mnafanya kazi nzuri sana, ndio maana Mtwara hii wanashindwa kuingia humu ndani, wanavizia watu huko mtoni mtoni huko mpakani mpakani huko, na tusikubali hata siku moja wavuke mpaka waje huku ndani. Tuko bega kwa bega na nyie, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, polisi pamoja na vyombo vyote, tuko pamoja, tutawasaka, tutawatia mbaroni na hatua kali kama walichokifanya. Dawa ya moto ukiwa kwa upanga, tunasema lazima itajibu. Tuwe pamoja. Tunajua kama alivyo afande IGP Simon Nyankoro Sirro, ndio huo kwamba tone la Mtanzania haliwezi kupotea, damu haliwezi kupotea bure. Tuko pamoja.
Iliyofanywa katika wilaya ya Tandahimba, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Mtwara wakazungumzia mauaji hayo.
Hili swala la mauaji hili la mipakani, kwa kweli, kwanza naomba kwanza nitoe pole kwa wanakijiji hao waliopatwa na msiba huo. Pili, labda nitoe tu maoni au ushauri kwa serikali yetu. Labda sisi tumezidi mno kuwa wakarimu kwa wenzetu kule. Sasa hivi hali si shwari, kwa hiyo kule wanatoka pia nako wanajichanganya huku, wanatamani waingie pia na huku. Kwa hiyo sasa kuingia kwao ndio kama hivyo, wanasababisha mauaji kama hayo na nini. Lakini hili swala kwa kule ng'ambo lipo mpaka juzi juzi tu hapa wamevamia gari nyingine kule njia ya Mueda, wamewaua watu, wamechoma gari moto, tunasikia kwa ndugu zetu wa karibu waliopo kule. Kwa hiyo hali imeshachafuka, tunaiomba tu serikali yetu wawe makini mipakani, watulinde. Lakini wakisema kwamba wanalinda upande huu tu, wa pili kule wanaacha, na vichochoro viko vingi, kwa vile mpaka huu ni mpana, mto Ruvuma ni mkubwa, wao sehemu yoyote wanavukia. Kwa hiyo tunaomba tu serikali yetu ituangalie, itusaidie, maana kibiashara sasa hivi pia tumeshakwama. Kama tunaotegemea biashara za ng'ambo hatuendi tena, tumeshaona kwamba amani haipo, na tangu alivyotangaza kamanda nani Sirro kwamba amani hakuna, tumesitisha biashara za huko kwa sasa, tupo tu ndani kwetu. Lakini wao pia watu wa Msumbiji wana mahitaji huku, wanakuja kufuata mahitaji, hata matibabu pia wanategemea ng'ambo hii. Lakini kitendo kinachotendeka kwetu sisi wa Tanzania hiki tunakishangaa. Kwa hiyo tunaomba rais wetu mpendwa Alisisitize jeshi watuwekee ulinzi wa kukamilika, maana hiyo imetokea kwa huko, hata kwa huku ng'ambo hii ya Kilambo inaweza ikatokea tena, wakavuka wakaja. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ituangalie.
Hili tukio ni la kusikitisha na kikubwa tunawapa pole ambao walengwa waliokutwa na tukio hili. Tunaomba vyombo vya serikali viimarishe ulinzi wa kutosha kwa kuwasaidia wenzetu kutokana na haya matukio, kwa sababu huwa yanajitokea mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba serikali ikadumishe ulinzi wa kutosha kudhibiti haya matukio yasiwe yanajirudia rudia kama hivi, kwa sababu watu wanakufa bila hatia, unaona. Kwa hiyo upatikane ufumbuzi wa kutosha juu ya hili tukio.
Ni mara ya pili kutokea kwa mauaji kama haya, ambapo mwezi wa 7 mwaka huu mauaji kama haya yalitokea katika kijiji cha Kihamba, wilaya ya Mtwara Vijijini.